Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Airtel ya tosha zaidi. Piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli na Coca-Cola.
Oh. Mambo vipi? Ngoja nikupe mchongo. Airtel ya pesa zaidi, habari ya mjini. Jiunge sasa ili upate zaidi, na yatosha utapata zaidi. Intaneti na data zaidi, SMS ni nyingi zaidi, dakika nyingi ongea zaidi. Daladala bye bye, kituoni au kai, shinda gari ujidai. Na yatosha zaidi, utashinda gari. Toyota IST kila siku gari. Toyota IST utashinda gari. Toyota IST kila siku gari. Jiunge na Yatosha upate muda wa maongezi zaidi, SMS zaidi na data zaidi, na kubwa zaidi, nafasi ya kujishindia Toyota IST kila siku. Piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli. Sasa yatosha zaidi.
They call me Hell. They call me Stacy. They call me her. They call me Jane. They call me Quiet, but I'm a liar. Mary Jolisa, always the same. They call me Hell. They call me Stacy. They call me her. They call me Jane. They call me Mary Jolisa. Hello, I'm dressed up out and always there with my name.
Tafuta Coca-Cola yenye jina lako au la yule umpendaye katika duka lililopo karibu nawe na usambaze upendo kwa ndugu, jamaa na marafiki.
Sio nyimbo za Yanga Afrika.
Sikuoni live.
Wewe kwa nini umemwambia nyimbo ya Yanga Afrika, Yanga Afrika?
Kwani hujui kazi yake? Hujui ni mjasiriamali fulani hivi and I really like him kwa hilo. Yaani si mtu ambaye anachagua kazi. Una familia?
Yeah, na family.
Mke, watoto wangapi?
Na mke.
Watoto bado?
Na hapana.
Bado?
Hapana.
Hujakuwa busy ama unajipanga bado?
No, ni swala la muda na ni swala la wakati na kujipanga.
Okay.
Hawa ambao wana watoto sasa hivi hawakukosea. Lakini hata ukiangalia mfumuko wa watoto wengi panyarodi wametoka wapi?
Kwa hiyo panyarodi wote unafikiri ni watoto wa bahati mbaya?
No, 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 no. Kwa kiasi kikubwa wengi unajua hata leo gazeti limeandika utafiti kwamba idadi kubwa ya panyarodi ni wale ambao walikosa nafasi za kuendelea darasa la 7. Kwa hiyo wakajikusanya, wakaanza kufuta vioo vya magari. Mara baada ya hapo wakajiorganize, wakaanza kuibia watu simu. Wakaona hakuna hatua zinazochukuliwa dhidi yao, wanakimbizwa watu wanapotea. Ndio wakaamua kujiunganisha sasa, wakawa wanapita kwenye majumba ya watu mchana.
Kwa tetesi zilizopo mtaani, kwa ufuatiliaji wangu, yani wewe unataka kugombea kwa mbunge mtarajiwa. Sasa kwa maisha ya Tanzania sasa hivi, ya hizo lawama unazozisema wewe kwamba raia tunalalamika, tunawalaumu hao waheshimiwa wanatoaga ahadi ambazo hawazitekelezaji. Wewe unataka kwenda kugombea, kwa hiyo na wewe unakuja kwenye hizi lawama, unajaribu kuongelea vipi hilo swala?
Na vile vile wanasema kwamba wanasiasa ni kama daladala. Kama dereva wa daladala. Ukiwa huku nje utasema mengi, ukishaingia pale ukianza kula posho zako kitambi kinakuzidi miguu.
Kwa sababu wewe umeongea vipi?
Hilo swala la ubunge, mimi ninaamini kitu kimoja. Kiongozi bora na kiongozi mzuri ni yule ambaye amesha demonstrate tangu mwanzo kabisa na ameshaonyesha vitu ambavyo vinaashiria huyu ni kiongozi. Unajua wako watu wanatoka tu kwenye jamii, kwa kuwa ana hela anatumia ile fedha yake kuonyesha kwa watu mimi naweza nikawa kiongozi. Lakini ukimuuliza tangu umekuwa pale mtaani kwenu ulishindwa hata kukusanya watu 8 6 ukamwambia jamani tuanzishe mchakato wa kuzoa hizi takataka. Unajua kiongozi mzuri ni yule anaye demonstrate kutoka chini. Ha demonstrate baada ya kupata hela. Nadhani tunaelewana. Sasa mimi sijisemi kwamba ni kiongozi mzuri, lakini kwa wale wanaojua kazi nilizozifanya kipindi kile niko kwenye uandishi wa habari, ni demonstrate kwamba mimi naweza nikapambana na kitu fulani na nikajitoa muhanga, nikapambana, yaliyonikuta basi nikapata ajali, nikapumzika. Mimi narudia kusema Mimi sikimbilii madarakani, nakimbilia kutazama mfumo ambao kama tukiubadilisha hata uweke jiwe litafanya kazi. Tuchukulie pia Wizara ya Habari, yuko kakaangu Juma Nkamia, alishakuwa mwandishi, anajua changamoto za waandishi, alishakuwa kaka kafanya kazi mpaka Voice of America, karudi kawa naibu waziri wa habari. Watu wanamuuliza, umefanya nini? Hatuna sheria mpya ya habari. Umefanya nini? Uhuru wa habari unaendelea kuminywa. Unaelewa eh? Juma Nkamia lakini kaka yetu alishakuwa mwandishi, anajua changamoto za waandishi. Nitakueleza salama leo. Kuna waandishi wako mkoani hawana mshahara, analipo story 3,000 4,000, na usipotuma story hulipwi. Lakini tuna vyombo vya habari, hatuna sera, hatuna sheria ambayo inamwambia mwandishi wa mmiliki wa chombo cha habari kwamba yule mwandishi aliye mkoani lazima umlipe, lazima umkatie insurance ya matibabu, lazima.
Yeah.
Hakuna.
Awe na
Wako brother waandishi anakwambia nisipotuma story sipati hela. Sasa hizi ni changamoto ambazo tunahitaji mfumo na muundo ambao hautamtazama mtu sura, hautaangalia kwamba wewe ni nani, lakini kila kitu kiko in place.
Sikiliza, nataka tuongelee ajali yako ambayo umesema ya mwaka 2010. Usicheke. Kuna story nyingi nilizisikia kwa sababu 2010 mimi sikuwepo hapa. Kasikia kwamba ulichukua rushwa, nikasikia kwamba ulitengenezewa mazingira ya kuchukua rushwa, nikasikia kwamba ulilazimishwa kuchukua rushwa, na nikasikia kwamba hukuchukua rushwa. Nataka uniambie ile siku ilikuwaje, Jerry?
Ili kutoka rohoni mwangu, mazingira ambayo mimi nilikamatwa ni mazingira ambayo yalikuwa ya kushangaza, kwa sababu hata walionikamata sio watu waliokuwa wanahusiana na rushwa, na hata sababu niliyokamatiwa huwezi kuirelate na masuala ya rushwa. Labda nikueleze tu, mimi nilikamatwa Jumapili, nilikuwa niko nafanya kazi zangu, naenda kanisani, nikapigiwa simu nikaambiwa sasa kuna mtu anataka kuzungumza na vyombo vya habari pale hoteli ya City Garden.
Kama Jumatatu bro.
Nikaenda nyumbani nikachukua kamera yangu. Nimefika City Garden sioni gari lolote. Tumeshazoea ukifika unaona gari la Channel 10, unaona TBC, unauliza wenzako bwana nimechelewa au nimewahi. Sasa ukuti gari unajikuta wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi nilichoamua, nilivyoona hakuna atmosphere hiyo, nikapiga ile simu ambayo iliniita. Mtu ananiambia si ushuke uingie hotelini. Kama sasa niingie hotelini wakati hakuna waandishi wengine. Nikapiga reverse. Kupiga reverse wakaja polisi wakani block kwa nyuma. Nikashuka nikaona askari wa kwenye defender. Kaambia jamani habari zenu, mbona mnaniblock? Amnijui mimi si Jerry Muro? Wakaniambia hapana bwana, umekuja kutafuta nini hapa? Nikamwambia mimi si mwandishi, nimeambiwa kuna story. Kwa hiyo nimekuja. Wakaniambia sasa kama mwandishi umekuja, umeambiwa kuna story, mbona hukuingia kufuata story? Nikamwambia hilo ni swala, mimi nimeangalia mazingira nikaona hakuna mazingira ya habari hapa.
Hakuna mazingira
Maskini mpaka muda huo.
Kwa hiyo akaniambia no, wewe hapo umefuata rushwa. Kaambia washikaji, kumbe ndio hiyo. Kaambia basi tupeane mikono, mmenikosa hapa kwa sababu sijaingia, sijakutana na huyo mtu. Nyie niacheni tutafutane siku nyingine. Wakasema bwana, uwe umechukua, uwe hujachukua, lakini kama umekuja
ni kwamba umefuata rushwa.
ehe. Kwa hiyo mimi sikupokea rushwa, mimi sikuomba rushwa, nikakamatwa hapo. Hata taarifa ambayo niliandika polisi ile ya kudhaminiwa, maana nilikamatwa ile mchana, nikapelekwa polisi, nikaandikisha maelezo. Askari mmoja akahoji, sasa huyu tunamwachia hapa, tunaandikaje kwamba tunakupa dhamana kwa kosa gani? Mwingine akasema wewe andika tu mimi Jerry Muro, Saidi Bonge ndo alimdhamini yule wa Clouds, akaandika tu mimi Bonge na mdhamini Jerry Muro, basi tukaondoka. Lakini nyuma yake sasa ndo nikajua kumbe kulikuwa kuna hiki na hiki na hiki.
Mtego.
Baadaye nikaenda mahakamani, nikasomewa, niliomba rushwa. Sawa, nimeomba. Where justification?
Ushahidi uko wapi mimi kuomba? Kwa sababu kuomba si lazima nitakutumia message Salama, Salama anaomba rushwa, au tutatengeneza mazingira fulani. Lakini hakikuwepo hicho, na ndio maana hata kwenye mwenendo wa kesi yangu wakati hakimu anatoa ruling alisema hapakuwa na ushahidi wa mimi kuomba rushwa, kwa sababu haikuletwa message, haikuletwa chochote wala kidhibiti chochote.
Hakuna kitu chochote, hamna kidhibiti.
Umeelewa? Lakini pia ililetwa silaha yangu. Hakimu akaoja akasema, mtu ataombaje rushwa kwa bastola? Ukiomba rushwa kwa bastola ile ni robbery, ule ni ujambazi, unajua eh? Sio rushwa, kwa sababu rushwa lazima umbembeleze mtu. Alafu huyo mtu ambaye nilikuwa namuomba rushwa, yeye alisema nilimuomba rushwa ili tusiandike habari zake za Bagamoyo. Lakini kipindi ambacho anasema mimi nimemuomba rushwa, alikuwa tayari ameshasimamishwa kazi. Kwa maana hiyo kwenye story hakuwa story. Sasa unaenda kumuomba mtu rushwa ili usimtangaze wakati tayari ashasimamishwa kazi. Umeona? Kwa hiyo mazingira yangu mimi ya kukamatwa yalikuwa ni mazingira ambayo huwezi hata kumwambia mtoto wa darasa la kwanza mimi nimekamatwa kwa rushwa.
Ushawahi kuomba rushwa Jerry katika kazi zako ambazo ulikuwa unafanya?
Sijawahi. Sijawahi. Lakini nimeshakutana na mazingira mengi ya kupewa rushwa. Na nitakueleza. Kuna kipindi nilikuwa natengeneza story ya uchunguzi tu mahala. Yule mtu akaniambia hapana. Alikuwa ni mkandarasi wa barabara. Kumbe yeye hakuwa mkandarasi na alishapewa mradi mkubwa na serikali. Mimi nikatengeneza ile story. Nikarusha ile story. Mwendelezo wake wa pili, yule bwana akaja na bosi wangu mmoja, mkurugenzi wa shirika moja la habari ambaye alikuwa bosi wangu. Nikamwambia asee, kuna mtu anataka kunipa rushwa. Yule mtu akaja na pesa nyingi sana Salama. Tena huyo hao ananiambia nimeomba milioni 10, nililetewa zaidi ya milioni 10, nililetewa milioni 70 karibu. Tukafungua hivi hela hizo, chukua, nikamwambia hapana. Sisi tukapiga picha zile hela. Basi. Kama ningekuwa nachukua rushwa,
Mkasi.
Tafuta Coca-Cola yenye jina lako au la yule umpendaye katika duka lililopo karibu nawe na usambaze upendo kwa ndugu, jamaa na marafiki.
Mkasi.
Kama ningekuwa nachukua rushwa, mi leo hii nisingekuwa mwandishi wa kwanza wa mfano Tanzania, hasa kwenye upande wa TV. Kama utakumbuka, na kwa wafuatiliaji, mimi ndio mwandishi wa kwanza pekee wa televisheni kuonyesha mtu akila rushwa hadharani. Na sio mtu baki useme nimemuonyesha Salama, watu wakasema Salama ni kuonyesha mtu mwenye dhamana ya serikali, mwenye crown ya serikali akichukua na kuweka mfukoni. Mimi ndio pekee, I'm still holding that records. Japo wanawezekana kwa kuna waandishi wengine wa magazeti, labda waandishi wengine wa blog, lakini kwenye mainstreaming media na haswa television kwa Tanzania, mimi ndio mtu wa kwanza.
Hadi kaliki yani nchi nzima.
Na nilifanya hiyo nikiwa ITV. Baadhi ya watu wakabeza, wakasema huyu si ameotea tu. Nikamwambia sawa. Lakini kwa kuwa nilikuwa na ile passion ndani yangu, ndio maana nilivyoenda TBC nikafanya tena story ile ile kwa mara nyingine tena TBC, nikarusha tukiwa na mzee Tido, trafiki kundi lingine tena nikawaweka, which means ile ya kwanza sikubahatisha.
Kitu gani kilikutoa ITV kwenda TBC?
Kwenda TBC.
ITV nakumbuka nilipata scholarship ya kwenda kusoma Marekani.
Scholarship ambayo nilipata kwa Wamarekani. Sasa na nilipata ile scholarship kwa kuwa nilikuwa ITV. Mara baada ya wale Wamarekani kuona ni kijana nilikuwa na harakati nzuri, nafanya kazi nzuri, kwa akaamua kwenda kuniongezea ujuzi. Sasa mazingira ya kuondoka kwangu, nadhani mwajiri wangu labda sio ya kuyafurahia, sikuwa natakiwa kusafiri kwenye kipindi kile ambako nilikuwa nahitajika sana pale.
Hakuyafurahia. Ulikuwa wa moto.
Ehe, kwa sababu mwajiri wangu ITV ndio kwanza aliniruhusu mimi kwenda Marekani. Na hata scholarship ile ili wa Marekani wakupe scholarship lazima mwajiri wako akubali
Lazima uoneshe nani.
Of course.
na aridhie, kwa sababu niliipata scholarship nikiwa ITV na haikuja as individual kwa Jerry. No, walisema tumemwona huyu kijana, je, mnaturuhusu tumpeleke Marekani kwa mafunzo zaidi? Kwa hiyo walipokubali, ile siku ambayo mimi natakiwa kuondoka, nilikuwa nahitajika kwenda mkoani kufanya story nyingine tena ambayo mwajiri wangu labda aliona mimi ndo mwenye uwezo zaidi wa kuifanya. Kwa hata wakati naondoka, mwajiri wangu akasema no, sikuruhusu uende. Lakini ukiangalia tayari nina visa, tayari nina visenti, na tayari unajua ndio ilikuwa scholarship yangu ya kwanza kwenda Marekani, eh?
Kwa hiyo ulikuwa unawashwa.
Kwa yani Marekani nilikuwa nakusikia tu, although nilishaenda Sweden kusoma. Kwa ile Marekani unajua, eh? Na tayari nishaaga ndugu, unajua, eh? Alafu nawaza napanda ndege kubwa KLM, unajua nao ujana ule ulichangia sana. Kwa mimi nikasema no, nikaondoka. Kwa nilivyoenda kusoma, nilivyomaliza, narudi Tanzania nikakuta sina ajira. Kwa sio mimi nilipenda kuondoka ITV. No, ITV mimi mpaka kesho it is my dreaming station. Mpaka leo navyozungumza na wewe. Ni station ambayo naitamani sana kufanya kazi. Yaani hata wakinirudisha leo yani. Kwa sababu ITV ndio station ambayo ilinipa mafanikio makubwa mimi.
Faster. Mtaani kulikuwa kuna story kwamba baada ya kutoka ITV ulikuwa unajitamba kwamba ITV bila mimi hawawezi kitu. Yaani ulikuwa big head fulani hivi.
Nakwambia hakuna siku niliumia kama kukuta barua yangu mimi ya kuachishwa kazi ya ITV. Kwa sababu ndio kipindi ambacho nilikuwa nafanya kazi sana. Na ni kipindi ambacho mimi nilihitaji kufanya zaidi kwa sababu ndio nilikuwa nimetoka kusoma. Na nilifanya mimi all the possible means ya mimi kurudi ITV. Hawa wanaosema nilikuwa najitangaza kwamba na kichwa sijui ITV na nihitaji ni waongo. Na nasema mimi ndio Jerry, na mimi nakueleza nilienda nikakutana na mmiliki wa ITV Mzee Mengi, na nikamwambia baba, nilikwenda Marekani lakini nilikosa. Hata kama mlikuwa mnanihitaji, lakini mimi kipindi kile kijana nawaza Marekani. Na nikaenda pia nikakutana mpaka na mkurugenzi wa ITV Radio 1 Joyce Mwavile. Nikamwambia mama, nimekosa. Na nikaandika barua ya kuomba nisamehewe nirudi, labda watu hawavijui, ngoja niseme leo wavijue. Nikasema jamani, nimekosa. Lakini unajua sikwenda Marekani kwenda kutalii, nilikwenda kusoma na nilikwenda kuongeza ujuzi, ujuzi ambao na mimi nilikuwa nahitaji sehemu ya kuuonyesha. Kwa hiyo sio kwamba nilitoka ITV kwa kuwa nilivimba kichwa. No, I did whatever possible ya mimi kurudi ITV. Nenda uliza hao watu, watakupa hata barua zangu nilizoandika. Niliandika barua kwa chairman na kwa mkurugenzi kwamba jamani, no. Na hilo lilikuwa ni kosa langu moja tu.
Ni kiasi gani una miss television journalism?
Na mimi sana. Yaani hata huku nisema tu nimekosa fursa salama. Lakini hata kesho mimi unirudishe tena. Sasa hivi ndio ziko story nyingi, kwa mfano ya EPA, kwa mfano ya escrow. Hii ya escrow hii haijafanyiwa critical analysis kwenye television. Wa magazeti tunaona wameandika kwa makubwa na mapana, lakini televisheni, niambie television gani imeshalitengeneza swala la escrow ikaonyesha the reality? In reality I really missed that. Na mimi nadhani ndio nilizaliwa kwa ajili ya ile kazi. Mimi tangu nilipomaliza kesi yangu mpaka leo sijaajiriwa na mtu yoyote.
Kirusi.
Kaza kuambia hii ni kirusi.
Kirusi, unajua maana ya kirusi? Yaani kazi alionayo ya Yanga. Tuongee Yanga. Jerry, nasikia siku hizi wewe ndo msemaji wa timu. Niambie mapenzi yako na Yanga Afrika yalikujaje? Ama sio mapenzi tu, ukaamua kuvaa shati lako kwa sababu huna cha kufanya ukakaa pale.
No, mimi mapenzi na Yanga Afrika yalianzia kwa baba yangu.
Okay.
Wakati nakuwa baba yangu alikuwa anapenda Yanga. Na ile kusikiliza mipira. Sasa kuna kipindi ili niendane na mzee asikasirike, basi na sisi tunakuwa Yanga. Kwa Kwa hiyo ile spirit ile nikajikuta mimi nilianza kupenda Yanga tangu ile ya Abasi Gulamali.
Haki ya Mungu kazi hana huyu. Ah.
Abasi Gulamali, rais wa Yanga.
Eh. Mhm.
Ehe, akawaletea lile basi, kuna basi fulani ile ndo Yanga mara ya kwanza.
Mm.
Kwa nilivyoona vile nikawa nafuatilia kina Skadi wale, Saidi Swedi Skadi. Kwa since then nikaanza kuwapenda sasa kina Lady Bill Lunyamila. Tangu kipindi kile ndio Yanga nilianza kuipenda.
Okay.
Mimi nimeingia kwenye football industry na lengo haswa najaribu kuangalia, mimi naamini mtu mmoja anaweza akawa chachu ya kubadilisha donge zima, ambaye ni mimi. Ukifanya utafiti wa juu juu tu kati ya nchi zilizo kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki, Tanzania ndio inaongoza kwa kuwa na mazingira mazuri sana ya mchezo wa mpira wa miguu. Kwa nini? Angalia wachezaji tunawasajili kutoka Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. Wengi wanakimbilia Tanzania. Tanzania tuna idadi ya watu milioni 40. Tugawe ile katikati, milioni 20 ni wapenda mpira. Kwenye ile milioni 20 tunapozungumzia mpira Tanzania, tunazungumzia Simba na Yanga. Milioni 10 watapenda Yanga, milioni 10 watapenda Simba. Si sawa sawa?
Mm.
Kwenye ile milioni 10 ya Yanga tuna watu pale nusu yake, kwa mfano milioni 5 wanaipenda Yanga, ikifungwa wanaugua. Kwenye ile milioni 5 ukifanya sample pale unapata labda milioni 2 ambao wanasikiliza, wanasoma na wanafuatilia habari zinazohusu Yanga kwenye ile milioni 5.
Mm.
Ukigawa milioni 2 ni watu ambao ukimwambia asahebu changia Yanga anachangia. Kwenye hao milioni 2, kwenye milioni 1 ni mtu ambaye anaweza akatoa shilingi 10 mfukoni akaipeleka Yanga. Tukiweza kupata shilingi 1000 kwa watu milioni 1, tuna 1 bilioni kwa mwezi. Tuna bilioni 1.
Moja.
Leo hii sisi tunaendesha klabu kwa mwezi tunatumia milioni 90, 95. Tuseme tunatumia milioni 100. Kwa ile bilioni 1 ukitoa milioni 100 unabaki na milioni 900. Ambazo huo ni kwa mwezi tu. Ambazo kwa mwaka una zaidi ya bilioni 10. Ukishaweza kuwa na income generation ya 1 billion kwa mwezi, benki zitakukopesha zaidi ya bilioni 50. Ukikopeshwa bilioni 50, tunajenga uwanja kama wa Emirates. Uwanja ambao tutaweka maduka, tutaweka maofisi. Kwa hiyo kwa mwezi pia klabu inaweza ikaingiza shilingi milioni 100 zingine kulingana na zile asset. Turudi hapo hapo. Ukishakuwa na 1 billion, nitasajili mchezaji yoyote ninayemuona Afrika. Kwa mfano Mbwana Samatta ameenda TP Mazembe. Sisi Yanga tunashindwa kumwambia chukua milioni 200 kaa hapo ucheze mpira. Narudia kukwambia Yanga na Simba ndio zitakuwa klabu bora ukanda huu wa Afrika.
Hivi karibuni ulifanya documentary ya kuhusu Loliondo, masuala ya ardhi and stuff.
Yes. Yeah, yes.
Nataka uniambie kuhusu hiyo kitu.
Loliondo kuna mgogoro wa ardhi. Kwanza kati ya wananchi wanaotajwa wananchi na wawekezaji wale waliopewa maeneo kule kwa ajili ya uwindaji na shughuli nyingine za kitalii.
Mm.
Lakini nikajiuliza nikasema, mgogoro gani usiokwisha over 20 years? Kuna mgogoro, kuna mgogoro. Mbona maeneo mengine hakuna mgogoro kama pale Loliondo? Tumekuta story, kuna mtu alishakuwa mbunge, kuna mtu na mkeo alishakuwa diwani kwa muda mrefu, lakini wanatajwa sio raia wa Tanzania. Eneo kubwa la Loliondo, wakazi wa pale karibu 70% si wa Tanzania. Ni watu tu wametoka Kenya, wamekuja, wamekaa pale kwa kuwa tuna ardhi kubwa. Unajua Kenya, ngoja nikukumbushe, Kenya ardhi inamilikiwa na watu. Kwa hiyo unakuta wewe salama ni eneo lako, ili ni eneo langu na mifugo yangu.
Mm.
Kwa hiyo idadi kubwa ya watu kule Kenya, haswa jamii ya wafugaji, hawana ardhi. Kwa hiyo wale ndio wamekuja kule Ngorongoro na Loliondo. Kwa kuwa tuna ardhi kubwa, kwa kuwa usimamizi labda ni mdogo.
Mm.
Kwa hiyo wamekuja wamekaa pale kama kwao, wanapiga kura salama, wanachagua kiongozi na wanachagua viongozi wao.
Kama kwao. Miaka mingi.
Kwa nini? Kwa sababu mimi nikikuchagua wewe si ni Mkenya, wenzangu wakitoka Kenya kuja kulisha hapa utawaachia. Kwa kinachotokea,
Kule kuna serikali yake yani.
mifugo ya Kenya inaletwa Tanzania, ng'ombe wanakula, wakishashiba na kunenepa wanaenda kuuzwa Kenya.
Sisi Tanzania ardhi yetu inatumika kwa malisho tu, malisho ambayo hawalipii. Kwa nini mgogoro? Serikali ilitenga maeneo kulingana na mahitaji. Yale maeneo machache ambayo tayari wananchi wameshakaa na tayari makundi mengine yameshakuja yakayachukua, yamekwisha. Kwa hiyo wale wanatoka kwenye yale maeneo wanakwenda kwenye maeneo ya wawekezaji. Wawekezaji ambao si unajua wanahifadhi maeneo yao. Kwa hiyo kule ndio wanakoingia. The story has been there for 20 years. Mimi nimeenda, nimerusha. Watu wamesema, wengine hey, sasa wewe Jerry,
Lakini kama mtu akikaa miaka 30 si ina maana kwao tena.
Lakini kwao ndio. Ndio maana nimesema mimi sina tatizo wewe Salama. Umekuja umekaa hapa muda mrefu, sawa, eh? Umekuwa raia. Mimi na tatizo na Salama pale anapomuita shangazi yake, mjomba wake, njoo uza hii, fanya hii.
Kuna chimbo huko.
Hapo ndio tatizo.
I got you.
Thank you.
Alafu jamaa unajua amefanana na Zitto Kabwe, sema huyu ni handsome eh?
Kwa hiyo Zito sio handsome. Zito anakusikia unajua.
Yaani Zitto sio handsome kama huyu.
Bwana, thank you very much.
Jerry, thanks a lot.
Nashukuru sana my dear.
Yeah.
Unajua Watanzania wengi wanajua wachezaji tu wanakatazwa kufanya mapenzi. Kama wewe hapo ukishikwa na ulalu, si unajua? Na wewe mwenyewe utaona ndio wale. Kwa sababu wale binadamu. Kazi anafanya huko nje, mambo yake, mambo ya kibinadamu.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Airtel yatosha zaidi. Piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli.
Na Coca-Cola. Oh. Mambo vipi? Ngoja nikupe mchongo. Airtel ya pesa zaidi, habari ya mjini. Jiunge sasa ili upate zaidi, na yatosha utapata zaidi. Intaneti na data zaidi, SMS ni nyingi zaidi, dakika nyingi ongea zaidi. Daladala bye bye kituoni au kaishi na gari hujidai. Hayatosha zaidi, utashinda gari. Toyota IST kila siku gari. Toyota IST utashinda gari. Toyota IST kila siku gari. Jiunge na Yatosha upate muda wa maongezi zaidi, SMS zaidi na data zaidi, na kubwa zaidi, nafasi ya kujishindia Toyota IST kila siku. Piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli. Sasa yatosha zaidi.
They call me Hell. They call me Stacy. They call me her. They call me Jane. They call me Quiet, but I'm a riot. Mary Jolisa, always the same. They call me Hell. They call me Stacy.
Tafuta Coca-Cola yenye jina lako au la yule umpendaye katika duka lililopo karibu nawe na usambaze upendo kwa ndugu, jamaa na marafiki.